Vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi, makofi, makofi. Haleluya. Wangapi wanatamani kumwona Yesu siku ya leo mahali hapa? Inua mikono yako juu kwa Bwana. Alafu punga namna hii. Punga namna hii, punga namna hii, punga namna hii, punga namna hii. Haleluya. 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 Amen. Amen. Haleluya. Piga vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. Wahamanati. Oh, wahamanati. Oh, wahamanati. Siyabonga. Wahamanati. Oh, wahamanati. Oh, wahamanati. Siyabonga. Say wahamanati.
Wahambalati, oh Wahambalati, oh Wahambalati, siyabonga.
La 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 la. Say wahamanati.
Wahambalati, oh Wahambalati, oh Wahambalati, siyabonga.
La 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 la. La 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 la. Wahamanati. Wahamanati. Oh, wahamanati. Siyabonga. Yes, wahamanati. Wewe wahamanati. Yes, wahamanati. Siyabonga. Sema wahamanati.
Wahambalati, oh Wahambalati, oh Wahambalati, siyabonga.
La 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 la. Oh, wahamanati.
Wahambalati, oh Wahambalati, oh Wahambalati, siyabonga.
La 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 la. Oh, wahamanati.
Wahambalati, oh Wahambalati, oh Wahambalati, siyabonga.
La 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 la. Hebu mikono juu, mikono juu, mikono. Twende, twende. Sijaona, sijaona, sijaona. Si, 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 si. Bado, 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 bado. Come on. Si. Twende, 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 twende. Moja, mbili. Si, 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 si. Oh, wahamanati.
Wahambalati,
Oh, wahamanati. Oh, wahamanati. Siabo. Sema wahamanati.
Wahambalati, oh Wahambalati,
La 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 la. Oh, wahamanati. Siabo.
siyabonga.
Siyabonga Yesu. Siyabonga Ngonyama Yesu. Siyabonga Yesu. Siyabonga Yesu. Siyabonga Yesu. Siyabonga Ngonyama Yesu. Siyabonga Yesu. Siyabonga, siyabonga Yesu. Siyabonga Ngonyama Yesu. Siyabonga Yesu. Siyabonga. Makofi, makofi, makofi. Shika kitambaa, shika kitambaa, shika kitambaa. Shika kitambaa chako namna hii. Hai. Moja, mbili, eh. Sijaona, sijaona. Twende, twende, twende.
Siyabonga Yesu, siyabonga Ngonyama
Siyabonga Yesu we. Sina mwingine, oh, kama wewe Bwana. Mimi nina kupenda Yesu, mimi nina kupenda, oh, sina mwingine, oh, kama wewe. Imba, nina mimi nina imba, sina kama wewe. Imba, mimi nina, mimi nina, sina, oh, kama wewe. Let you dance, let you dance, come on. Wapi mikono juu, mikono juu. Everybody, everybody, everybody. Come on, come on, come on, come on. Mikono juu, mikono juu. Twende. Moja, 3, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Hai, come on. Moja, mbili, twende. Su, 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 su. Yesu, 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 Yesu. Inua, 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 inua. Oh, sina, sina mwingine, oh, kama wewe. Oh, sina, oh, kama wewe. Mimi sina, twende, twende. Twende, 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 twende. Juu, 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 juu. Mimi sina, sina mwingine, oh, kama wewe. Mimi sina, sina mwingine, oh, kama wewe. Hey, my God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Mikono juu. Hey, my God is good, oh. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Hey, my God is good, oh. Hebu inua mikono juu namna hii, namna hii, mbinguni, mbinguni, namna hii. Nyosha kidole chako juu namna hii. Sijaona, sijaona. Kama wewe ni mzima, nyosha mikono juu namna hii. Hey, my God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Everything is double, double. Your house is double, double. Promotion double, double. Your house double, double. Your money double, double. Your money double, double. Mihera double, double. Your house double, double. Your house double, double. 20, 3, 6, 6, 6, 6. Yesu, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Twende, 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 twende. Wote. Si. Twende, twende. Twende, twende. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Sijaona, sijaona. Wote, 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 wote. Come on, come on, come on, come on. Punga kitambaa, punga kitambaa. Yesu, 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 Yesu. Hai. Simba lelo, simba neno, zamba lole. Gonga gonga na jirani yako kwa jina la Yesu. Hai. Kwa jina la Yesu. Gonga gonga na jirani yako kwa jina la Yesu. Lele lele lele, zambe ya moyo. Gonga gonga na jirani yako kwa jina la Yesu. Ayelele yalalele, zambe ya moyo. Lekele kele. Nani kama Yesu? Nani kama Baba? Nani kama Yesu? Telemuka, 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 telemuka. Inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Juu zaidi, juu zaidi, juu zaidi. Yesu, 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 Yahweh, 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 Baba, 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 Baba. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Mgeuke jirani yako, geuka jirani yako. Mimi na wewe, mimi na wewe. Kila mtu na moja, kila mtu na moja. Haleluya. Haleluya. Tell your neighbor. Mwambie jirani yako ubarikiwe mpaka ushangae. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako ubarikiwe mpaka ushangae. Haleluya. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Mwambie tena ubarikiwe. Hai. Ubarikiwe. Yele. Ubarikiwe. Tunaibariki madhabahu. Kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu, kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu, kwenye Ushangae. Mwambie Yesu.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Mbingu zisikie.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Hai. Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Bariki Yesu, bariki. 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 Haya, cheza, cheza, cheza. Ayun. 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 Watoto wa Mungu, cheza, cheza, cheza. Chukua baraka za madhabahu. Ni zamu ya Baba kutubariki. Ni zamu ya Baba kutubariki. Ni zamu ya Baba kutubariki. Bariki, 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 bariki. Yesu, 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 Yahweh, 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 Yesu, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Hey.
Malaika wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili
Utukufu wako, chukua utukufu wako. Oh Yesu, chukua utukufu wako, chukua heshima na adhama. Unastahili wewe peke yako milele iliyopita, na Roho wako, Roho wa neema, na Roho wako, Roho wa kweli, na Roho wako, Roho wa Baba, na Roho wako, Roho wa Mungu, na Roho wako, Roho wa Bwana. Haya furika, haya jaza, haya furika, haya jaza. Move, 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 move. Mahali pale walipokuwa palitikishwa, patikishwe mahali hapa, patikishwe mahali hapa. Uvumi kama uvumi wa upepo, na moto, na moto, na moto wa Roho Mtakatifu, na moto wa Roho Mtakatifu, na moto wa Roho Mtakatifu, na ndimi za moto, na ndimi za moto, ndimi za moto zilizogawanyikana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nazamisha, nazamisha, wazamishe, wazamishe, wazamishe. Ogelea, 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 ogelea katika mto, katika mto wenye maji mengi, mto usiovukika, mto usiovukika, mto usiovukika, maji ya kuogelea, maji ya kuogelea, maji ya kuogelea, maji ya kuogelea, maji ya kuogelea. Ile nguvu ipite katika mikono yao, katika mikono yao, katika miguu yao, katika nyayo zao, katika paji la uso, katika vinywa vyao. Moto, moto, moto katika vinywa vyao, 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 moto katika nyayo zao, moto katika nyayo zao, moto katika nyayo zao, moto katika nyayo zao, moto katika mikono yao, moto katika viganja vyao, moto naongeza moto, moto wa Roho Mtakatifu, umeme, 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 umeme. Yohana akasema nikaona umeme katika kiti cha enzi ukitoka, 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 wenye sauti, sauti, sauti ya baragumu, wenye nuru, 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 nuru ya baragumu, nuru ya baragumu, sauti ya baragumu, sauti ya baragumu, miali ya moto, naona umeme, naona umeme, naona umeme. Kinywani kwake kuna upanga, kinywani kwake kuna upanga, macho yake ni miali ya moto, macho yake ni miali ya moto, sauti yake ni sauti ya maji mengi, ni sauti ya maji mengi, ni sauti ya maji mengi, inakwenda inashikiwa, inakwenda inashikiwa, sauti ya maji mengi, sauti ya maji mengi, ule upanga, neno upanga, neno upanga, ile nyundo inavunja mawe vipande vipande, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Gusa sasa, gusa sasa, gusa sasa, tunaleta mahitaji yetu. Wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, tumbo la bahari, tumbo la bahari, tumbo la kuzimu, tumbo la kuzimu, tumbo la bahari, tumbo la bahari, tumbo la kuzimu, tumbo la kuzimu, kichefuchefu watapike, kichefuchefu warudishe, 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 waachie, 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 waachie. Wewe joka, tumbo la joka, tapika kichefuchefu, moto, kichefuchefu. Wamekuja wanalia, hawatalia tena. Wamekuja wana huzuni, hiyo huzuni iondoke, hawana amani. Rejesha wewe, rejesha hiyo amani. Wamekuja hawana nguvu, naongeza nguvu, naongeza nguvu, naongeza nguvu, naongeza nguvu. Nguvu ni moto, nguvu ni moto, moto wa Roho Mtakatifu, nguvu ni mafuta, nguvu ni mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Power, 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 power. Inatoka ardhini, inatoka ardhini, inatoka ardhini. Kisima, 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 kisima kilichotibuliwa maji, kilichotibuliwa maji, kilichotibuliwa maji. Nachonga mifereji, nachonga mifereji, naagiza maji, maji yatiririke. Haya, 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 maji yatiririke. Haya, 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 kwa jina la Yesu, kwenye vilindi vya mioyo yao, mioyo yao, mioyo yao, roho zao, roho zao, nafsi zao, nafsi zao. Wako wapi masharafi? Wako wapi masharafi wenye moto katika mikono yao? Gusa kile kinywa, gusa ule ulimi, gusa kile kinywa, gusa ule ulimi, gusa kile kinywa, gusa hicho kinywa, gusa hicho kinywa, gusa ule ulimi, gusa kwa jina la Yesu, gusa huo usemi, gusa hivyo viganja vya mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, gusa hizo nyayo, gusa hizo nyayo, gusa hiyo Sura, gusa hiyo sura, gusa hiyo sura. Haya, mauti, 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 naifungua mauti, naifungua mauti, magereza za mauti, magereza za mauti, funguka, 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 funguka. Wewe mauti, mauti ya kichawi, wewe mauti, mauti ya kichawi, wewe mauti, mauti ya kichawi, unamtapika, ako kaburini, yuko kwenye gereza. Haya, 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 tumekuja kuzaliwa tena, tumekuja kusonga mbele kwa jina la Yesu. Kila mwili ulioshikwa na magonjwa, mwili uliorogwa kichawi, haya haya, wewe kansa achia, wewe kifua kikuu achia, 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 achia hiyo mwili, achia hiyo mwili, wewe kupoza, wewe mauti iliyo katika tumbo, wewe uharibifu ulio katika kifua, kwa jina la Yesu, ama hiyo nyumba, ama hilo shamba, ama hiyo ofisi, ondoka, ondoka. Natuma malaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Imeandikwa, ingawa tunaendelea katika mwili, hatufanyi vita kwa ajili ya mwili, kwa kuwashaza vita vyetu sio mwili, bali tunaweza katika Bwana hata kuangusha ngome. Tunaiangusha mauti. Wewe mauti anguka, hawatashikwa wao, hawatashikwa, nakataa hawatashikwa, nakataa hawatapotea, nakataa hawatashaurika, nakataa hawataondoka, nakataa, nakataa kila magano, kila viapo, kila mikataba ya kipepo, ya ukoo, ya majini, achia, futika karatasi zao, maandiko yao, vitabu vyao, sanduku la kuzimu la kipepo, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Wacha watu wa Mungu waende kwenye hatima yao, waende kwenye huduma yao, waende kwenye ndoa yao, waende kwenye ndoa yao, waende kwenye elimu yao, waende kwenye mafanikio yao, waende kwenye huduma yao. Achia, tapika, tapika. Imeandikwa, amemeza mali ataitapika, Bwana ataitoa tumboni mwake. Amemeza mali ataitapika, Bwana ataitoa tumboni mwake. Tumbo la kuzimu, tumbo la ardhi, ninakwenda waliko, ninakwenda waliko, kwenye mashamba yao, kwenye mashamba yao, kwenye misitu yao, kwenye madhabahu yao, kwenye ngome zao, kwenye makaburi yao, kwenye tunguri zao, kwenye mashina yao. Haya haya, mauti iliyotumwa na yeye aliyetumwa, kamata, kamata, na yeye aliyetumwa, wakala wa kibebo, ajenti wa kuzimu, wote kamata, wote kamata, wote kamata. Umeme, umeme, mkuki, mkuki, upanga, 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 katika tumbo la joka, upanga, upanga, katika tumbo la joka, upanga, upanga, katika madhabahu za kuzimu, ng'oa na ng'oka, ng'oa na ng'olewa, ng'oka kwa jina la Yesu. Hawatakaa kwenye kinywa cha joka. Imeandikwa, je, aliye hodari anaweza kunyang'anya mateka yake? Hao walioshikiliwa kiharani na kuzimu wanaweza kuachiliwa. Imeandikwa, watawekwa huru, watoto wako wataokolewa, ndipo Bwana ataitwa Mungu wa Israeli. Tunawalisha nyama zao wenyewe, tunawanywesha damu yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya, kama kwa mvinyo mpya, kama kwa mvinyo mpya. Ilishi uliomeza waimeze wao, uchawi uliomeza wanameza wao, mauti walioipanda inapandwa kwao leo kwa jina la Yesu. Roho yako iokolewe, nafsi yako iokolewe, mwili wako uokolewe, maisha yako yaokolewe.
Watoto wako waokolewe. Naweka nguvu, naongeza nguvu. Hii nguvu ni moto, hii nguvu ni moto, ni moto wa Roho Mtakatifu. Hii nguvu ni mafuta, hii nguvu ni mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni ng'oka.
Tukiwa tumekusanyika namna hii, imempendeza Mungu ya kwamba tulisikia neno la Mungu kwa ufupi, na mimi bila kupoteza wakati basi nikukaribishe wewe ambaye uko hapa, wale ambao wako nje tunaweza kuingia ndani, na wale ambao tuko ndani basi tunaweza tukajipatia utulivu wa hali ya juu sana na unyenyekevu wote katika kumsikiliza Kristo. Lakini pia tukukaribishe wewe unayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali. Karibu katika nyumba ya ishara na maajabu. Fungua Biblia yako, kitabu cha Mwanzo. Wale wenye Biblia, fungua Biblia, kitabu cha Mwanzo. Nasoma mwenyewe kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Nitasoma mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa mti ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alichuma matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kuwa wako uchi, wakashona majani ya miti na kujifanyia mavazi ya kujistiri uchi wao. Kisha wakasikia sauti Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili uliolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Funika macho niombe. Mungu, ninakubariki, ninakuinua, ninalitukuza jina lako, ninarudisha heshima na utukufu enzini pako. Ninashuka ili wewe uinuliwe, Ninaungana na wazee 24, ninakuinua takatifu. Imekupendeza wewe ya kwamba watoto wako tulisikia neno lako la uzima, na hiki ndicho chakula cha uzima. E Mungu Mfalme wa amani, tunakaa kimya ili utusikizishe sauti yako kupitia neno lako. E Bwana, achilia neema yako, achilia hekima, achilia maarifa katika jina la Yesu. Achilia roho wa uweza na roho wa kumcha Bwana katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila falme na mamlaka za giza, hazina nafasi kwetu. Baba tawala, ninalikamata anga la Boko katika jina la Yesu. Tawala wewe Mungu, achilia neema yako itufunike katika jina la Yesu. Ile nguvu mfalme wa amani mahali hapa, na malaika wako waendelee kupanda na kushuka tunapolisikia neno lako la uzima katika jina lipitalo majina yote. Mtu mmoja mwenye pumzi aseme amina ya kueleweka. Sema tena amina ya kueleweka. Sema tena amina ya kueleweka. Sema tena amina ya kueleweka. Haleluya. Tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, dunia ikiwa inasubiria tukio moja kubwa, tukio ambalo litawakusanya watakatifu pamoja, tukio ambalo dunia itastaajabu, tukio ambalo kila mwenye macho ataona na kila mwenye masikio atasikia na kila mwenye ulimi atakiri. TV zitatangaza, waandishi wa habari watakusanya habari na watakosa sehemu pa kuziweka tena. Tukio ambalo linaenda kufanyika hivi karibuni, Biblia inasema Mungu mwenyewe atashuka pamoja na parapanda. Na baada ya kupiga hiyo parapanda, Biblia inasema waliokufa hao kwanza watafufuliwa, halafu baadaye sisi tutafuata. Ni tukio ambalo dunia itastaajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiwa tunasubiri tukio hilo kwa hamu, na kila mmoja analisubiri, nataka nikueleze jambo moja kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mwambie jirani yako, usiruhusu shetani akutoe Edeni. Mwambie tena, usiruhusu shetani akutoe Edeni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa mwisho, Biblia inasema Mungu akaona kila alichokifanya ni chema, yani kinapendeza, yani kinajitosheleza, hakihitaji kuongezewa tena, hakihitaji urembo tena. Yani alipomuumba mwanadamu akaona mwanadamu anatosheka, akamtosheleza na utoshelevu wote. Yani hivi nilivyo mweusi, sijui mimi mweupe mweusi sielewi, lakini hivi nilivyo Mungu akaona ninafaa, sistahili tena kuwa wa maji ya kunde au mweupe. Hivi nilivyo inatosha, na Mungu akaona inapendeza, sitakiwi kuongeza mafuta ya mangi, hivi hivi inatosha, sitakiwi kuongeza kalolaiti. Rangi hii inampendeza Bwana, urefu unampendeza Bwana, sura hii inampendeza Bwana, unene huu unampendeza Bwana, umri unampendeza Bwana. Shangilia Bwana tena katika jina la Yesu.
Alafu Mungu mzuri aliumba vitu vyote. Alafu alipofika kwa mwanadamu akasema na tumfanye mtu kwa mfano. Hebu jipige kifua mwambie jirani yako mimi nafanana na Mungu. Kuna watu wana sura za shetani, mwambie mimi nafanana na Mungu.
Sema tena kwa ujasiri, mimi nafanana na Mungu. Hata kama wanaona mdomo wako umekaa pembeni, unafanana na Mungu. Hata kama una mkono umekaa mgongoni, unafanana na Mungu. Hata kama una mguu unatembea hivyo, unafanana na Mungu. Hata kama unavyoenda mbele ni kama unarudi nyuma, unafanana na Mungu. Nisemeje? Sikiliza, unafanana na Mungu wewe.
Sasa tokee tu mtu anakwambia, yaani wewe kwa sura hiyo utaolewa. Mwambie nitaolewa. Nitaolewa kwa kuwa sura hii hukunipa wewe. Alinipa Bwana wa majeshi. Hata kama macho yako huku juu, Bwana ndivyo aliyoniumba.
Na ana kusudi.
Halo? Na mtapata shida kwa sababu ukiangalia anayehubiri ni Fredi utapata shida. Mwangalie Mungu. Haleluya.
Biblia inasema lakini nyoka alikuwa mwelevu kuliko viumbe vyote vya mwituni alivyoviumba Mungu. Akamwendea mwanamke
akamwambia, sijui Adamu alikuwa amelala wapi. Siku ile nilisahau kuuliza mwalimu Adamu alikuwa amelala wapi tukiwa kwa darasani, lakini tutarudi.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui Adamu alikuwa wapi. Biblia inasema kwa kupitia nyoka shetani akaingia humo, akamfuata Hawa,
mama yetu Hawa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipofika kwa Hawa akamuuliza,
ati ndivyo Mungu alivyosema? Bwana asifiwe. Ati ndivyo Mungu alivyosema miti yote msile? Hawa anamwambia hapana, sikiliza, Mungu amesema miti yote katika bustani tule, ila mmoja tu, ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya tusiule. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye nini? Sile. Usile. Mwambie jirani yako usile. Yaani pamoja na upako huu bado kuna mtu amelala. Ananitia uvivu. Mwamshe. Amshe, mwambie gharama iliyotumika sio ndogo.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya nyoka shetani kumshawishi Hawa na akakubali, Biblia inasema Hawa sijui alikuwa haoni mwanzo wakati anaambiwa na Adamu, maana baada ya kushawishiwa na shetani, Biblia inasema akaona kumbe vile vitu vinafaa na vinatamanika kwa macho, hata kwenye kuliwa vinatamanika, vinafaa. Biblia inasema akachuma akala. Alivyokula akasema,
kizuri kula na mwenzako. Si ndio Waswahili wanavyosema, kizuri kula na mwenzako.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akasema, nimemwacha baba nyumbani, wacha nimchukulie na yeye akale. Akamchukua matunda akampelekea Adamu. Naye jamani, bila kuuliza ya kwamba matunda haya ulichuma mti gani, ya kuuliza, akapokea chakula bila kujua mwanamke alitafuta wapi, bila kujua mwanamke ameajiria wapi, bila kujua mwanamke mshahara amepata wapi, bila kujua mwanamke shamba amelima wapi, bila kujua mwanamke amekutana na nani, kuuliza. Biblia inasema na yeye akapokea akala. Alivyokula wote wakaona wako uchi. Sikiliza, nataka nikwambie kuna kitu hujakijua. Sikiliza, kabla Adamu hajala matunda walikuwa bado kama wako.
Yaani Eva kila amekula tunda walikuwa bado wako, hawako uchi. Eva amekula mpaka alipokula nani? Wakagundua wako. Sio somo langu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoke Edeni. Usitoke Edeni.
Biblia inasema baada ya kula matunda, Adamu kupokea tunda lisilo na maswali, tunda ambalo hakujua limetoka wapi, hakuliuliza limetoka wapi, akala. Wakafumbuliwa macho, wakajiona wako uchi. Na baada ya kujiona wako uchi, Biblia inasema wakatakiwa wafiche uchi wao. Wanaofichaje? Wakashona majani ili wafiche aibu yao, kwa sababu wako uchi. Sikiliza nikwambie, wakati hawajala tunda hawakuwa uchi, lakini walivyokula tunda wakawa uchi. Tafsiri yake ni kwamba wakati hawajala tunda walikuwa na nguo, wakati wamekula tunda nguo zikajivua zenyewe automatic, wao wakajikuta hawana nguo. Kila anapomtazama mwenzake anaona aibu, anasema wewe, hey, kashone nguo, tafuta majani, nenda kajifiche. Sikiliza nikwambie, nimekuja na neno moja. Nikwambie mtu wa Boko, nikwambie Mtanzania unayenitazama, nikwambie mwana wa Dar es Salaam unayenitazama, unayenisikiliza, usitoke Edeni. Adui yetu amesimama ili kututoa Edeni, mahala ambapo Mungu alituumba akatuweka, ili hapo tupate raha, ili tupate burudiko la nafsi zetu, ili tupate furaha ya maisha yetu. Adui amesimama ili kututoa, na mimi nimekuja nikwambie, usikubali kutoka Edeni. Usitoke
Edeni, usitoke. Usitoke Edeni. Usitoke. Usitoke Edeni.
Biblia inasema na waliposikia sauti ya Mungu, Mungu akiita, walijificha. Kwa nini wanajificha? Wamegundua tayari wako uchi. Yaani ni hivi,
unapotenda dhambi tu, we tayari unatengana na Mungu. Ndivyo inavyokuwa. Haisubiri siku tatu wala mbili. Ndio maana Yesu anasema jitakaseni kila saa, kwa sababu hamjui siku wala. Unapotenda dhambi, kama ulikuwa umesimama na Mungu hivi, Mungu anafanya hivi. So anapotoka Mungu, ile nafasi ya Mungu ndani ya mwanadamu huwa kuna mtu anakaa, huwa haikai nafasi ya mwanadamu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya mwanadamu huwa haikai peke yake, lazima iwe na kitu inakaa humo, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kuabudu. Unanielewa sawa sawa? Mwanadamu ameumbwa kuabudu. So Mungu anapotoka ndani ya Adamu, shetani anakaa hapo. Na ndio unaona Mungu anapomuita Adamu anamuuliza, vipi imekuwaje? Anasema ni yule mwanamke uliyenipa. Yaani hashuki na kuomba rehema, anasema ni yule mwanamke uliyenipa. Mungu anamuita Hawa, Hawa imekuwaje? Anasema si nyoka. Nyoka mzee. Kafanya mambo ndio kama mnaona matokeo yenyewe ndio haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikiliza. Dunia tulionayo imeharibika. Mungu aliumba dunia akachagua mahala panaitwa Edeni ili hapo wakae watu wake hapo Edeni. Hapo Adamu asingepata shida.
Yaani jasho hili singekuwa nanitoka hapa. Bwana asifiwe sana. Unanielewa sasa? Kila kitu kilikuwa hapo. Filipo, yaani ukisema nataka kwenda Kigoma wala haichukui muda mrefu. Kila kitu kiko hapo. Kila kitu kilikuwa pale. Na Mungu, Biblia inasema na Mungu akaona kile alichokifanya ya kwani chema. Kila kitu kilikuwa chema. Lakini adui alipokuja akaona namna ambavyo Mungu amefanikiwa kumweka mwanadamu katika hali ambayo inafaa na kupendeza. Adui akatafuta namna ya kumtoa mwanadamu kwenye kusudi la Mungu bustanini. Adui anafanyaje? Kupitia mle mle kwenye yale yale maandiko anza kuyageuza.
Anayapeleka vile ambavyo Mungu hakusema. Anasema Mungu ameona nyinyi mkila mtakuwa na ufahamu kama yeye. Kwa hiyo kula na wewe unafahamu, usibakie kwenye hali hiyo. Hivyo ndivyo shetani huwa anatudanganya vijana. Wengi tumedanganyika na tumeangukia midomo, kwa hiyo meno yote hamna, kwa sababu tumedanganywa. Shetani anakwambia utakaa hivyo mpaka lini? Utaishi hivyo mpaka lini? Utakaa mwenyewe mpaka lini? Mbona wenzako wanaenda kwa waganga wa kienyeji na wanaingia kanisani? Mbona wenzako wanazini na wanaingia kanisani? Mbona wenzako wana dawa za kienyeji na kanisani wanaingia? Sikiliza, hiyo ni sauti ya shetani. Anataka kukutoa Edeni, na ukitoka Edeni wewe na Mungu basi hautakuwa tena na mawasiliano na Mungu. Nimekuja nikukumbushe ya kwamba usitoke Edeni. Huyo ni shetani anakutoa Edeni. Usikubali kutoka Edeni. Simama na Mungu Edeni. Bwana kukute Edeni. Akija kufanya ibada na wewe jioni, akija kufanya ibada na wewe mchana, akija kufanya ibada na wewe asubuhi, akukute bustanini. Akukute bustanini.
Sikiliza, tukitoka Edeni tunaanza kugombana huko nje, kwa kuwa tunaenda na akili zetu, hatuendi na akili za Mungu. Hivi ndivyo kuwa. Baada ya kutoka pale watoto wao walianza kugombana. Yaani baada ya kutoka Edeni, tukitoka hapo, kwa kuwa tulikuwa tuisikie sauti ya Mungu na hakuna mtu anatuongoza, tukitoka Edeni huko tunaanza kugombana. Ndio unafikia unasikia huyu kamfinya huyu, huyu kamfinya huyu, huyu kampa mimba huyu, huyu ana mimba isiyo na baba, huyu yuko hivi hivyo. Yaani vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu tumetoka wapi? Toka Edeni. Tumetoka Edeni.
Baada ya kutoka Edeni, watu wanaanza kufarakana, hawaelewani, hawaelewani. Wakati tunalia, shetani naye anafurahi kwa kuwa amefanyikiwa kila ambacho alitakiwa kukifanya kwako. Nimekuja nikukumbushe, usikubali hiyo sauti inayokutoa bustanini, usikubali, ikatoe kwa jina la Yesu. Wewe umeumbwa na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya.
Ukitoka Edeni, furaha hamna tena, furaha hamna. Huko nje Biblia inasema kuna mbwa mwitu. Huko nje wako mbwa mwitu wanatusubiri tutoke Edeni ili watumeze. Kanisa, unanielewa sawa sawa?
Shetani anapambana kutufarakanisha. Adui ameingia hata ndani ya nchi yetu. Unaona namna anavyotugawa, unaona namna anavyotupeleka, unaona namna ambavyo yanatugeuza anavyotaka. Mwenda hivi mnaenda, rudi hivi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wale waliopewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka, haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamuita Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anaitika mahala ambapo Bwana hakumuacha. Umeenda wapi Adamu? We Mtanzania umeumbwa ukae Tanzania, umeenda wapi?
Uko wapi? Nani amewafarakanisha wa Tanzania? Hatuelewani tena. Mbona hatuzungumzi lugha moja? Kila mtu anaongea cha kwake. Mbona hata tuliowategemea hawasemi yale ambayo tulidhani atatoka kwenye vinywa vyao?
Nani aliandika huo waraka wa kutuangamiza wa Tanzania?
Simama ili kutuvuruga. Sikiliza nikwambie, usitoke Edeni. Ukitoka Edeni, huko nje kuna hatari. Huko nje kuna hatari. Huko nje kuna hatari. Huu ni wakati wa kila Mtanzania kusimama mbele za Bwana na kumwambia Bwana, huyo yeye anayetaka kututoa katika bustani ya Edeni, mahala ambapo Mungu aliumba ukatuweka hapo Watanzania, ukawasema Watanzania, kaeni hapo, zaeni muongezeke Watanzania. Oh, miti yote hii ni ya kwenu, tumieni. Bahari tumieni, miliki na vitu vyote vilivyomo baharini. Nani anataka kututoa kwenye hii Edeni? Katika jina la Yesu, ni wakati wa kila Mtanzania kulia mbele za Bwana, kumwambia Bwana, tunageuza kurasa katika jina la Yesu. Yeye anayetutaka kututoa Edeni, yeye anayetaka kutufarakanisha kwa damu ya mwana kondoo, tunageuza kwake. Hiyo misiba aliyoiandaa, hayo matatizo aliyoandaa, tunamrudishia yeye. Hatutatoka Edeni, tutakaa Edeni ili Bwana wa majeshi atukute Edeni.
Si useme amina hata kama hutaki.
Yuko adui ameingia kati yetu. Biblia inasema mfalme akampa kibali Esther cha kuzungumza, akamwambia sema lolote. Esther akajimwaga akasema, sikia nikwambie mfalme, wameandika waraka na umetiwa muhuri ya kwamba tuuawe wote tuliomo humo, tuuawe wote, Waisraeli wote tuuawe wote. Oh, mfalme akasema, sikiliza, tunageuza, tunageuza, tunapindua meza katika jina la Yesu Kristo. Waliopanga mfe nyinyi watakufa wao katika jina la Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo. Ni wakati wa kila Mtanzania kusimama mbele za Bwana, kumwambia Bwana, hiyo mauti ambayo inachungulia madirishani kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kututoa Edeni, kwa ajili ya kututoa mahala ambapo Bwana ametuweka, hiyo mauti tunaizuia sawa sawa na kitabu cha Yeremia ile sura ya 9 mstari wa 17, wa 18, wa 19, wa 20 na wa 21. Oh, Bwana akamwambia Yeremia, watafute wanawake waombolezaji wanaojua kuomboleza, walio na ustadi wa kuomboleza, wao ambao wakiomboleza nitasikia, ili wawaite mabinti zao wawafundishe kuomboleza, maana mauti imepandia madirishani, inataka kumeza vijana. Oh Bwana, tunasimama na sisi kama Watanzania. Oh, mchana wa leo katika jina la Yesu, iko mauti imekusudiwa kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya Watanzania katika jina la Yesu. Baba, simama, achilia uzima katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu,
Inua mkono wako juu. Shalobalo tumeacha nyumbani.
Sema, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, kila mipango, kila mipango iliyopangwa kuniondoa Edeni, kunitoa bustanini, mahala ambapo ulinikusudia nikae. Oh, kila mipango iliyopangwa kuniondoa kwenye kusudi lako, hiyo mipango ninaing'oa, kwa kuwa imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Ninang'oa kila mauti iliyopangwa kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya familia yangu. We mauti, we mauti, achia Tanzania, iachie Tanzania, achia Watanzania, achia vijana wa Tanzania, Achia wamama wa Tanzania, achia mabinti wa Tanzania kwa jina la Yesu.
Weka makofi na vigelegele. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 30. Biblia inasema, nami nikatafuta miongoni mwao nione kama kuna mtu atakayesimama mahala palipobomoka. Sisi huwa tunalala mpaka tunajisahau, lakini shetani hapotezi kitu. Shetani hapotezi chochote. Ndio unaona kwenye kile kitabu cha Mathayo, cha Luka sura ya 23 mstari wa 28, Yesu anasema, jilieni ninyi na mabinti zenu na watoto wenu. Shetani hapotezi kitu. Ukimpa nafasi anafyeka. Sawa sawa na kitabu cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema shetani amekuja kuua na kuangamiza kabisa. Hiyo ndio kazi ya shetani. Yaani huko mipango yake ni kukutoa Edeni tu, ufarakane na Mungu na ufe umefarakana na Mungu, ili aongeze kundi lake. Na mimi nataka nikwambie, usikubali, usichomoke Edeni. Hapa ni mahala pako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema kazi ya shetani ni kuchinja na kuua. Tunaweza tusikione unatoka damu, lakini katika ulimwengu wa roho haupo Edeni, umeshatoka. Uko mbali na uso wa Bwana,
umefarakana na Mungu.
Tunaweza tukaimba na wewe, tunaweza tukacheza na wewe, tunaweza tukaluka na wewe, tunaweza tukaamka pamoja, lakini adui amekutoa Edeni. Haupo Edeni, haupo Edeni. Shetani afurahii hapo ulipokaa,
hafurahii. Na kama hafurahii, wewe una uhakika kwamba lazima uwe mpambanaji, kwa kuwa anatataka utoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako achomoki mtu hapa. Hatoki mtu kwa jina la Yesu.
Hiyo ndio kazi ya shetani. Na akitutoa,
akifanikisha tu kututoa Edeni, huko nje ni kupigana tu na kuuana huko nje. Na ili ujue umetoka Edeni, angalia unazungumza nini, ukikaa na watu unaongea nini, angalia nini kinatoka mdomoni mwako. So kuingia tu kanisani haitoshi, angalia pia unaongea nini, unafanya nini ndani mwako. Roho Mtakatifu anakushuhudia ya kwamba uko miongoni mwa wanaoenda mbinguni. Ndani yako ukifanya kosa unasikia kuhukumiwa na kurudi magotini. Na kama usikii hivyo, hauko Edeni, umeshatoka. Shetani amekwenda na wewe. Ni wakati wa Watanzania kusimama na kumwambia Bwana, hatutoki. Hatutoki, hatutoki. Utatukuta hapa. Hatutoki, utatukuta hapa. Tutakaa Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Shetani hana cha kupoteza. Simama kwa miguu yako miwili.
Shetani hana cha kupoteza. Hana kitu cha kupoteza. Na lengo lake tu ni kukutoa wewe kwenye kusudi la Mungu. Kutoa Edeni. Akikutoa hapo basi. Na anaanzaje? Anapitia mle mle kwenye neno la Mungu. Mle mle. Na kwa sababu hatuzijaribu roho, kila kitu tunakisikiza na tunakiweka, tunaona kila kitu ni sawa. Kumbe sio sawa. Shetani amekuja ili atuondoe. Usiondoke Edeni. Mungu akukute Edeni. Anapokuja kusema na wewe akukute hapo alipokuweka. Ukiacha wokovu maana yake umeondoka Edeni. Unapotenda dhambi unaondoka Edeni. Unaondoka mahala ambapo Mungu angekukuta wewe. Hakukuti hapo. Lazima usimame hapo Mungu alipokuweka. Shetani amedanganya wengi. Anawaambia haujaumbwa kwa mfano wa Mungu. Mimi nimeshuhudia watu wengi walikuwa weupe kama mimi, lakini baada ya kukutana na shetani na wakamsikiliza, mpaka anasema huyu mbona sio kama yule aliyezaliwa Tanzania. Amewabadilisha na wamekubali kubadilika. Wako watu walizaliwa Edeni, lakini wanaishi maisha sio ya Edeni. Wanaishi maisha tu ya huko, sio ya Edeni. Ni wakati wa kumlilia Bwana. Tumwambie Mungu ni wakati wetu, tunasimama. Adui yetu amesimama ili kututoa Edeni. Anataka tufarakanishe sisi na Mungu. Anasema katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa ole wenu, maana mshtaki wenu ametupwa.